Tuanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Chegeni.
Wafanyakazi wa migodi ya uchimbaji wa madini hufukuzwa kazi kiholela bila kulipwa fidia ama stahiki zao kutokana na ulemavu na magonjwa yanayosababishwa na vitendea kazi hatarishi wakati wakiwa kazini. Je, serikali iko tayari kuzuia kuingizwa nchini vitendea kazi hatarishi? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Waziri Mkuu na Naibu Waziri Anthony Mavunde anaenda kujibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Salome Makamba, mbunge wa viti maalum B na C kama ifuatavyo. Serikali za nchi uingizaji wa bidhaa zisizo na ubora pamoja na vitendea kazi hatarishi kwa afya za wafanyakazi pahala pa kazi ikiwemo migodini. Aidha, sheria ya afya na usalama pahala pa kazi ya mwaka 2003 imeipa mamlaka wakala wa afya na usalama pahala pa kazi kukagua vitendea kazi vinavyotumika mahala pa kazi ikiwa ni pamoja na migodi na kupima afya za wafanyakazi. B. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya fidia kwa wafanyakazi namba 20 ya mwaka 2008 ilitungwa ili kulipa fidia kwa wafanyakazi wanaoumia au kupata madhara au kufariki wakiwa kazini, hii ikiwa ni pamoja na kupata ajali. Che, Mheshimiwa Naibu Spika, sheria namba 20 itaanza kutoa rasmi malipo ya fidia kwa wafanyakazi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016. Kipindi hiki waajiri wote waendelee kutumia sheria namba 263 kuhakikisha wafanyakazi wanahudumiwa na kulipwa wawapo kazini. Aidha, serikali inatoa onyo kwa waajiri ambao hawataki kutenda haki ya kuwalipa fidia kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Chegeni, swali la nyongeza.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Chegeni, naomba ukae. Taarifa, Mheshimiwa Amina Mollel.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba neno wahanga libadilishwe katika Hansard. Hili neno wahanga lina maana ni watu wanaojiivisha mabomu na kwenda kujitoa muhanga. Hapa neno lililopaswa kutumika ni waathirika. Kwa hiyo neno wahanga sio neno zuri kutumika. Hilo tu.
Mheshimiwa Amina Mollel, hilo itabidi kuliangalia. Tutaliangalia ndo tulifanyie maamuzi, kwa sababu sasa unampa taarifa, yani lazima tuliangalie kwa muktadha huu kama ni kweli tunatakiwa kutumia neno waathirika ama wahanga, alafu tutalifuta wakati huo. Mheshimiwa Chegeni, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, napenda kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa waathirika wengi wa ulemavu kama alivyosema Mheshimiwa Amina Mollel, katika migodi hii wanapata matatizo mengi sana wanapojikuta kwamba wanapoteza viungo vyao au wanapata ulemavu wakiwa kazini. Na kwa kuwa waajiri wengi na hasa migodi hii wamekuwa hawalipi fidia wafanyakazi hawa wanaopata matatizo. Na sheria namba 20 ambayo inaanza kutumika kuanzia mwezi ujao, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba ndio itaanza kushughulikia masuala haya. Je, kwa wale waajiri ambao wamekaidi kwa muda mrefu, serikali inatoa tamko gani ili kusudi wafanyakazi hawa ambao wameumia wakiwa kazini waweze kupata fidia zao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Raphael Chegeni, mbunge wa Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la msingi Mheshimiwa mbunge anauliza serikali inachukua hatua gani au inatoa tamko gani kwa waajiri wote ambao wanakaidi katika kuhakikisha kwamba wanawafidia wafanyakazi ambao wameathirika kutokana na magonjwa yanayotokana na kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, sheria namba 8 ya mwaka 2008 ambayo imeunda mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kupitia kifungu namba 5 cha sheria hiyo itaanza kufanya kazi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016. Lakini lengo lake kubwa na maudhui ya sheria hii ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote Wale ambao wamepata occupation diseases wanatibiwa kupitia mfuko huu, na wale ambao watakuwa wamepata ulemavu uliosababishwa na shughuli za kazi na wenyewe wanaweza kupata kufidiwa au matibabu kutokana na aina ya ugonjwa walioupata kutokana na ripoti ya madaktari. Lakini serikali sasa inafanyaje katika mazingira haya kumtaka mwajiri atimize wajibu wake? Huko utaratibu ambao kwa mujibu wa sheria ambao umewekwa ya kwamba waajiri wote watatakiwa kwanza kuwasilisha michango yao kwa mujibu wa sheria, ambapo sekta binafsi watatakiwa kuchangia 1% wage bill ya kila mwezi, lakini na katika sekta ya umma vile vile 0.5%. Sasa kwa wale ambao watakaidi kuchangia, maana yake ni kwamba kwanza sheria inasema watatozwa fine ya riba ya 10% ya kile ambacho wamekichelewesha, lakini pili watapelekwa pia mahakamani, na wakithibitika kwamba wameshindwa kuwasilisha michango hiyo, adhabu ni kuanzia shilingi milioni 50 au pia kifungo cha mkuu wa taasisi hiyo, kifungo kisichopungua miaka 5 mpaka 10.
Mheshimiwa Ulega.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali fupi la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo la wafanyakazi hasa vijana kufukuzwa kazi kiholela, kutokulipwa stahiki pindi wapatapo ajali kazini, kulipwa ujira mdogo sana wa shilingi 4,500 kwa kutwa ya siku, kufanyishwa kazi kwa muda mrefu kinyume cha sheria na taratibu za nchi lipo pia katika wilaya yangu ya Mkuranga. Je, serikali ina mpango gani wa kuwalinda hasa vijana hawa wafanyakazi ili waweze kazi zao kuwa ni kazi zenye staha? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge wa Mkuranga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge ya kwamba serikali kupitia Wizara ya Kazi tumekuwa tukisimamia sana sheria namba 6 mwaka 2004 ambayo imetoa haki na wajibu kwa wafanyakazi lakini na kwa waajiri pia. Sheria hii imetusaidia sana kutatua migogoro mingi pahala pa kazi, hasa pale inapoonekana sheria hii imekiukwa, serikali imekuwa ikichukua hatua stahiki kama ambavyo imekuwa ikionekana katika mazingira hayo. Lakini nikija katika swali lake la msingi sasa ya kwamba tuna serikali tunawalindaje hawa ambao wanafukuzwa kazi kiholela hasa pale wanapoonekana wamepata ulemavu wakiwa kazini. Kwanza kabisa nimkumbushe tu Mheshimiwa mbunge kwamba kupata ulemavu ukiwa kazini si kigezo cha dismissal, na kwamba waajiri wote ambao wamekuwa wakiuka taratibu ya sheria, sisi kama mamlaka ambayo tunasimamia sheria hizi za kazi tumekuwa tukitoa elimu kwanza kabisa, lakini na kuchukua hatua stahiki. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie tu ya kwamba tumekuwa tukiendelea kufanya kaguzi nyingi sana za kazi na lengo lake ni kubaini haya mapungufu, na tumekuwa tukichukua sheria, tukichukua hatua pindi pale inapobainika kwamba mwajiri amekiuka sheria hizi. Kwa sisi kama serikali tunaendelea kusimamia sheria namba 6 ya mwaka 2004 kuhakikisha kwamba tunalinda haki za wafanyakazi, na wafanyakazi hawa basi hawapotezi haki zao zile za kuwa wafanyakazi kwa kufukuzwa tukiholela na mwajiri. Na sisi tutahakikisha kwamba waajiri wote wanafuata sheria za nchi zinavyoelekeza.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa swali la msingi limeeleza jinsi watumishi wa migodini wanavyofukuzwa kazi kiholela, pengine wakifanya kazi kwa miaka 8 7 wanafukuzwa kutokana na magonjwa mbalimbali, na serikali imeondoa zao fao la kujitoa kwenye mifuko ya jamii ikiweka masharti kwamba mpaka miaka 55. Je, hawa waliofukuzwa kazi wakiwa na miaka 9 na umri wa miaka 40 wanapataje fao lao kwa kusubiri miaka 50? Maana yake watakuwa na miaka 100.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, Sera ya hifadhi ya jamii ambayo inaongoza masuala mazima ya hifadhi ya jamii katika nchi yetu ya Tanzania inaendana na katiba ya nchi kifungu cha 11 kifungu kidogo cha kwanza, ambacho katiba ya nchi yetu inataka jamii kuangalia utaratibu mzima wa kuweka hifadhi ya wananchi na hasa pale wanapofikia umri wa uzeeni ama wanapopata matatizo mengine yoyote. Kwa hiyo sera hiyo imekuwa ikituongoza kuunda mifuko hii ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya kutoa kinga wakati wa uzeeni. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata matatizo ya namna moja ama nyingine. Kadiri uchumi wa Tanzania ulivyoendelea kukua, kumeongezeka sekta za kiuchumi ambazo unapata picha kabisa kwamba wafanyakazi ambao wamekuwa wakiajiriwa katika sekta hizo ni lazima watafanya kazi kwa muda mfupi sana, kama hivyo katika sekta za migodi, sekta za mashamba na sekta nyinginezo. Na hivyo basi kumekuwa na namna moja ama nyingine ya kuonekana kabisa kunahitajika kupitia tena sera ya hifadhi ya jamii na kupitia sheria zetu ambazo zinaongoza mifuko ya hifadhi ya jamii ili kuyapitia mafao yanayotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Na kusudi la kufanya hivyo ndani ya serikali ni kutizama kama sera na sheria tulizonazo zitakwenda kujibu matatizo ya wafanyakazi kama wa migodini kuto kupata ama kupata fao la kujitoa kwa kuzingatia nature ya kazi zao. Na haya yote yataongozwa na mikataba ya kimataifa na sheria tulizonazo nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba nitoe wito kwa Watanzania na wafanyakazi wote watupe subira, na sisi serikali tuko tunalifanyia kazi swala hili kwa nguvu, na nitoe onyo kwa waajiri wote wanaokiuka matakwa ya kisheria katika kuchangia mifuko ya hifadhi ya jamii kwa faida ya wafanyakazi. Na ninaomba niliarifu bunge lako tukufu, tumeshaunda kikosi kazi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na tunakaribia kuanza kufanya ukaguzi wa nguvu kwa kuzingatia pia sheria ya Tanzania Extractive Industries Transparency and Accountability, na tutapambana na wale wote wanaofanya udanganyifu katika kuchangia mafao ya wafanyakazi na hasa migodini.
Na kwa ajili ya kuweka kumbukumbu sahihi, Mheshimiwa Kasheku, haimaanishi watafikisha miaka 100. Inachomaanisha ni kwamba wakiwa na miaka 40 atasubiri miaka 15. Sio. Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kunipa nafasi niweze kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa matatizo haya ya wafanyakazi wa migodini yamekuwa yakijirudia mara kwa mara katika bunge hili, tumekuwa tukiyasikia. Nataka kujua, je, ni lini sasa serikali itafanya ukaguzi huo wa makampuni ya makubwa ya madini na kuwabaini wadanganyifu ambao wanakwepa kuwalipa wafanyakazi mafao yao ya NSSF na kodi nyingine?
Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba tena ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nijibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa tumegundua kuna udanganyifu mkubwa sana sana katika migodi na makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakihudumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, makampuni hayo wakati mwingine yamekuwa yakitoa salary slip mbili, moja ikionyesha kiwango cha chini cha malipo ya mshahara na hicho ndicho kinachofanya contribution kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini wana salary slip nyingine ambazo kodi za nchi hazikatwi inavyotakiwa wala mafao ya wafanyakazi hayapelekwi inavyotakiwa. Naomba nilihakikishie bunge lako tukufu, tumegundua tatizo hilo na baada ya muda si mrefu mtasikia kikosi kazi kimeshaundwa kikiwa na wajumbe kutoka Wizara ya Fedha, TRA, Mwanasheria Mkuu, ofisi ya kwangu, ofisi ya kazi, kamishna mkuu na watu wengine. Watafanya ukaguzi na kuwabaini hao wote, na hatua kali zitachukuliwa na makato hayo yataanza kupelekwa kwa kuzingatia mshahara halisi wa mfanyakazi.